Wewe fisadi, fisadi, una pesa ambazo unaweza kuilipia taifa deni. Umeacha mziki, umejikita huko. Unajua nani pesa za nani? Za uwanja. Pesa za uwanja, miundombinu yote umebeba wewe, msenge baridi wewe kumamako. Una pesa Mwana FA ambazo unaweza ukalipia taifa deni. Umekaa unanena kuna kuja kwamba ngojeni niwaambie, awamu Tanganyika hatuna rais msenge wewe. Kumamako. Wewe Mwana FA ulichaguliwa na mwananchi gani? Ulishaenda kwenye jimbo mara ngapi kuongea na wananchi? Wale wenye hali ya chini. Unajipiga picha tu umeshika mabegi. Na litoto lako umelihamishia huko. Ukija Lisheta na litoto lako umehamishia huko. Mmejikusanya tu huko huko. Na wewe Mwana FA ulivyokuwa na roho mbaya. Na wapa siri nimekuwa nikiongea kabisa. Mwana FA yuko naweza mwe Baba Levo ataka hata kumuona bungeni. Kwa sababu anaona kama kaenda kuchuma. Ulipokuwa na roho chafu. Sitaki kuongelea hao. Lakini ambacho naweza nikasema kwamba wananchi, kauli yangu ni moja, msitoke, msitoke. Niliwaambia msiende kwenye hilo tamasha la maharamia, kwa sababu hao Bongo Movie hawajawahi kuwa na wananchi. Siku zote wako nao wauaji, watekaji, magaidi, wakina Samia Suluhu Hassan, wakina Paul Makonda, na wanawalipa wachekeshaji. Msiangalie vitu vyao, msisikilize miziki yao, msiende kuangalia mpira mkaipa, hata kama ni bure, msiende. Msiende kusubscribe, msiende. Sikilizeni, jiweke kwamba roho inauma. Ngoja niwaambie ni Watanganyika, mimi na miezi 10 sifanyi kazi yoyote kwa ajili ya kupigania taifa langu. Unaweza kuona kwamba napendeza, kwa hiyo kwamba sina shida. Hapana, kupendeza kunaficha vitu vingi. Watanganyika wenzangu, mimi niko Japani, hakuna roho inavyoniuma kama Samia anavyopelekesha hii taifa yetu. Kuwa Watanganyika, kuwapelekesha, kuwafanya nini, kuwabamanza na kutubomanza tena. Samia, I'm coming for you motherfucker. Nakwambia. Nakwambia kabisa, lazima ukimbilie Dubai wewe shetani. Na bado ugaidi wako kaja kutuzingishia sisi wanaharakati. Hapo ndio umeakanyaga, kwa sababu mimi ni mwanaharakati originality na wanaharakati wenzangu tunapigania taifa. Tunakwambia fanya hivyo, unasema kwamba taki sijui nini, si vitu gani. Unamfunga Lissu, umemteka pole pole. Umewateka kina Abdul kina Soka. Mnaua Watanganyika kila siku, wewe Sumai, wewe kina Abdul. Mwisho wenu unakuja ni mbaya sana. Mwisho wenu utakuja ni mbaya sana, nawaambieni kweli. Mtakuja mjute, mtakuja kurealize kwa nini hatukuwatendea Watanganyika vizuri. It's too late. Samia, uwezo ukasimama mbele ya vyombo vya habari ukasema kwamba hao wanaharakati ni magaidi, unatuita sisi magaidi. Unatuita sisi magaidi, na wakati unajua kabisa neno la gaidi, nikikutagi huwa nakwambia wewe ni gaidi. Umelichukua kwangu huwa nakuita wewe ni gaidi, unatuita sisi. Mbele ya vyombo vya habari unatuita sisi magaidi. Wewe ndio umeua Watanganyika na umeua Watanganyika mamia maelfu. Na wewe Dudu Mavi utukomanzike. Mwandamo mtukomanzike. Nyie ni takataka. Yaani takataka kabisa. Hizo 2000 ambazo mnapewa 3000, acheni kuvuka mipaka. Mnajua kinachoendelea, msipindishe. Samia hajachaguliwa, Samia hatakiwi, Samia ni muuaji, wakina Paul Makonda ni wauaji. Mchengerwa wewe ni muuaji. Wakina Mafela, kina Muliro, ngojeni niwaambieni. Siku zenu zinakuja, mtakuja kukimbia nchi bila kupenda. I'm telling you. Chukueni hilo kutoka kwangu. Mtakimbia nchi. Ninachowaambia, nitawabamanza na nitawabamanza. Sitawaonea huruma kama ambavyo hamjaonea huruma Tanganyika mpaka leo. Washenzi wakubwa nyewe, maibilisi, magaidi wa kwanza mpaka wa 10 kwa mamako zenu, washenzi kabisa. Nina hasira na ninyi. Na lazima lazima tulipize visasi, na hatutaki mariziano. Wananchi wote wa Tanganyika hatutaki mariziano.
Mnaokubali maliziano mnakubali kwa nini? Kwa nani yenu binafsi, lakini sio kwa ajili sisi Watanganyika. Watanganyika wote milioni 60 hatutaki maliziano. Samia, rudi kwenu Zanzibar, acha uchaguzi urudiwe, na umemua John Pombe Magufuli, lazima wewe tukubamaze shetani wewe. Watu wamepewa pesa waje kumchafua Heche, waje kumchafua Heche ili atolewe kwenye kiti, wachague mtu anayemtaka wao wamweke pale kwa ajili ya maliziano. Yaani mnashindwa. Ukishaanga kuna mababu wamekuja, asio babu anashikishwa milioni 2 au milioni 1, hajawahi kuishika toka amezaliwa, na kibagarashia ameweka hivi kama kinani cha ndege, kile kitete cha ndege, unamshikilisha milioni hivi, alafu unampiga milioni nyingine 2 hivi, akiona kibunda hicho anaona mambo si ndio haya, ataropoka mpaka atatapika. Heche hatoki kwa uenekiti, Heche hatoki. Na nyie mnaoleta uchokochoko tumewajua muda mrefu, wamefanya juu chini sana kwa ajili ya kumuua Heche. Matokeo yake siku hiyo ndio ilikuwa ni siku yake angempata, lakini akampata dereva wake. Leo wameona ile njia kwamba tukifanya hivi itakuwa tuingie kwao sasa, tupeleke chokochoko. Ndugu zangu, hizo chokochoko mnazopeleka CCM huko zote tunazijua. Na waombeni Watanganyika, muwapuzie, muwapuzie. Mimi sio Chadema, lakini kwenye haki tupo, na kwa sababu watu wa haki. Mwapuzie hao wote wanaokuja kumsema Heche, wote muwapuzie na msiwape nafasi. Yaani mpite kama hamuoni. Heche ni mtu alindwe. Mtanganyika wewe na Mtanganyika mwenzio na mtu yote yule, tunahitaji kumlinda Heche. Ila free Tundu Lissu tupigie hili. Hao wangekuwa na akili timamu wangekuja kumpigia Lissu aachiwe. Lissu yuko ndani, umeona au Kengo amekuja hata siku moja kumpigia Lissu aachiwe? Mmewahi kuwasikia hata siku moja amekuja kupiga kelele kwamba wakapoteza muda wao kwamba Lissu aachiwe? Wanakuja kuleta ufisadi, ufilauni, uongo. Tumchukie Heche. Lissu si yuko. Wewe unafirana na Dudu Baya msenge wewe. Na wewe ndio unamweka mjini. Mpaka matibabu ya wapi? Ya wapi? Ya India. Wewe umegharamikia. Bwanako umemgharamikia Dudu Baya. Dudu Baya umefira mpaka mgongo umekupinda. Sasa ngojeni niwaambie. Umeona zomea zomea wananchi. Wananchi wa sasa hivi sio wale wa miaka 70. Hili generation watoto wangu magezi hamuwachezei. Dudu Baya we kumakunuka msenge baridi usiye dinda wewe, matakwa kunuka wewe. Unajifanya kwamba gezi ni watu. Gezi hakuna anayekujua hata mmoja. Gezi hakuna anayekujua hata mmoja. Mimi ndio mama yao mwana msenge wewe. Na usiwataje watoto wangu, usiwataje vijana wetu kwa ajili ya mambo yako ya kichoko. Mwana FA wewe ni bonge la fisadi. Umeibia taifa na lilo toto lako hilo. Mmejiingiza huko kwenye ufisadi. Mnakaa mnaibia taifa. Ukija na hili lisheta na lidomo lake. Vyote na vitoto vyenu mmevihamishia huko. Ngojeni niwaambieni. Mtakuja mlie kilio cha mbwa soon. Mwana FA hujazomewa. Pale wangekufuata pale akakutandika. Kwanza niliwaambia wananchi, nilishawaambia tamko langu ni moja tu, mfuate sheria.